Radio Salus. Ni wakati wa Kiswahili. Kazi yetu ni kukujuza, kukuelimisha na kukufurahisha kupitia
Habari za taifa.
Habari za majirani.
Habari za dunia.
Na zile za kote ulimwenguni.
Njoo jiunge nasi.
Habari zenu wapenzi na wasikilizaji wa Radio Salus, karibu tena katika habari za leo. Leo tunakuletea matukio muhimu yanayojiri ndani na nje ya nchi ya Rwanda. Tunaanzia na muhtasari. Tunakuambia kwamba jaji mkuu wa mahakama ya juu ya nchini Rwanda Domitille Mukantaganzwa amesema kuwa bado kuna wananchi wana tabia isiyofaa ya kushindana kwa majivuno badala ya kutafuta haki, ambapo mtu anaweza kuuza shamba ili kupata fedha za kutoa rushwa akilenga na kumdhalilisha mpinzani wake. Tunakuambia kwamba rais wa Senegali Bassirou Diomaye Faye ambaye yuko katika ziara ya siku tatu nchini Rwanda amekutana na raia wa Senegali wanaoishi Rwanda pamoja na viongozi ya kampuni za biashara za Senegali zinazofanya kazi nchini humo. Tukiendelea nje ya Rwanda, tunakuambia kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amejiunga katika juhudi za upatanisho ili kupunguza mvutano uliopo kati ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Antoine Tshisekedi na mtangulizi wake Joseph Kabila. Na habari nyingine ni kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ambaye ana rekodi ya kuwa kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi katika historia ya nchi hiyo ametangaza kwamba atagombea tena katika uchaguzi wa bunge unaotarajiwa ufanyika mnamo Novemba mwaka wa 2026. Hii ni muhtasari, nitabaki katika habari kwa urefu. Karibu sana katika taarifa zetu kwa urefu. Unaweza kufuatilia habari haya kupitia masafa ya redio yetu ndio 97 na 101.9. Mimi ni Jean Claude Nkurikimana, karibu tena. Acha tuanzie na kuambia kwamba Rwanda yakaribisha mkutano wa kimataifa wa wakuu wa jeshi wa ardhi. Rwanda ina mpango wa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa wakuu wa jeshi wa ardhi ukiwa andaliwa na jeshi la Rwanda RDF mara ya pili kufanyika nchini. Mkutano huyu utafanyika mjini Kigali kuanza na Oktoba 21 hadi 22 mwaka wa 2025 ukiwa na kauli mbiu ya kutumia uwezo wa jeshi la ardhi katika kuimarisha utekelezaji wa sera za amani na usalama. Taarifa iliyotolewa na RDF inasema kuwa mkutano huu wa ngazi ya juu utahusisha wakuu wa jeshi la ardhi kutoka Afrika na sehemu nyingine duniani na kuonyesha dhamira ya Rwanda katika kukuza ushirikiano wa kijeshi, ushiriki uzoefu na uongozi wa kijeshi na kudumisha amani wa usalama barani Afrika. Mkutano huu utakuwa jukwaa muhimu wa viongozi wa jeshi kushirikiana mawazo, kuimarisha ushirikiano na kuchunguza njia za kushughulikia changamoto mpya na zinazoendelea za usalama. Pia unawasilisha mnamo na pamoja na Afrika kuhusu ushirikiano ukianzia wananchi, huku dunia ikibariana na changamoto mbalimbali za usalama. Ni fursa ya kujadili mustakabali wa kukabiliana na sura mpya za migogoro ya kijeshi na kueleza muhimu wa ushirikiano katika kudumisha amani barani Afrika na duniani. Mkutano huu pia utahusisha majadiliano muhimu na kuimarisha ushirikiano kati ya nchi, kwani utahusisha wakuu wa jeshi, wataalamu wa kijeshi na washirika wengine muhimu katika masuala ya usalama na amani kikanda na kimataifa. Mkutano wa wakuu wa jeshi nchini Rwanda unafuata mkutano mwingine wa kimataifa wa usalama barani Afrika uliofanyika Rwanda mnamo Mei wa 2025 unaojulikana kama International Security Conference Africa. Rais Kagame alipozindua ISCA alisisitiza kuwa changamoto za usalama barani Afrika haziwezi kutatuliwa na suluhisho zinazotolewa na nje ya bara hili. Rais Kagame aliongeza kuwa Afrika inapaswa kushiriki kikamilifu katika usalama.
Wake kama mshirika mwenye uwezo, akionyesha bara lisiloathiriwa na mavamizi wa nje. Rwanda imewekeza sana katika masuala ya usalama, jambo lililothibitishwa na tafiti za kila mwaka za uongozi zinazofanywa na RGB ambazo zinaonyesha kuwa usalama na utulivu wa wananchi umekuwa kipengele kinachopendwa zaidi wa wananchi kwa alama ya kuzidi 93. Habari nyingine inasema kwamba jaji mkuu wa mahakama ya juu nchini Rwanda Domitille Mukantaganzwa amesema kwa bado kuna wananchi wana tabia isiyofaa ya kushindana kwa majivuno badala ya kutafuta haki, ambapo mtu anaweza kuuza shamba ili kupata fedha za kutoa rushwa akilenga tu kumdhalilisha mpinzani wake. Ametoa wito kwa wanaofanya hivyo kuacha mara moja, akisema kuwa tabia hiyo inasababisha hasara kubwa kiuchumi na kihisia. Alizungumza hayo wakati wa mkutano wa matumishi wa sekta ya mahakama kati ya kanda ya mahakama kuu ya Rusizi inayohusisha wilaya ya Rutsiro, Karongi, Nyamasheke na Rusizi. Mnamo Septemba mwaka 2022, Rwanda ilipitisha sera ya kusuluhisha migogoro kwa misingi ya maelewano bila kupitia mahakamani. Njia hii ya upatanisho imeendelea kuzaa matunda, kwani katika mwaka wa mahakama ya 2024 na mwaka wa 2025 kesi 3,000 kuzidi zilisuluhishwa bila kupelekwa mahakamani. Mukantaganzwa alisisitiza kwamba kesi nyingi husababisha hasara ya kifedha na kiakili kwa sababu mtu mwenye kesi huwa hana amani moyoni wake. Ameeleza kwamba dhana ya kuuza shamba ili kutoa rushwa ili kushinda kesi ni tabia potovu. Amehimiza wananchi wapende ukweli na waishi maisha yasiyo na migogoro yenye kujenga familia na jamii bora. Aliongeza kuwa baadhi ya watu wanaopandishwa kesi hukataa kukubali matokeo wakidhani wameshindwa kwa sababu upande mwingine ulitoa rushwa badala ya kuelewa kwamba wanakuwa na ushahidi au kweli. Katika mwaka wa mahakama wa 2021 na mwaka wa 2022 pekee zaidi ya bilioni 11 ya faranga ya Rwanda zilirejeshwa kwenye uchumi wa nchi kupitia upatanisho katika kesi 300 kuzidi. Mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 fedha zilizorejeshwa kupitia upatanisho zilifika zaidi bilioni 10 kuzidi za faranga ya Rwanda na dola 126 za Marekani kati kesi kuzidi 300. Habari nyingine inasema kwamba rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye ambaye yuko katika ziara ya siku tatu nchini Rwanda amekutana na raia wa Senegali wanaoishi Rwanda pamoja na viongozi wa kampuni ya biashara za Senegali zinazofanya kazi nchini humo Rwanda. Taarifa zilizochapishwa kati wa ukurasa wa X wa Ikulu wa Senegali zinaonyesha kwamba mazungumzo hayo yalifanyika mjini Kigali jioni ya tarehe 18 Oktoba mwaka wa 2025. Mazungumzo hayo yalifanyika baada ya siku ya pili ya ziara yake nchini Rwanda ambapo Rais Faye alikutana na viongozi wakuu wa shirika la maendeleo ya Rwanda RDB na waziri michezo wa Rwanda Nelly Mukazayire kujadili masuala ya michezo na utalii. Ikulu ya Senegali ilieleza kuwa makutano huo kati ya Rais Faye na raia wa Senegali wanaoishi Rwanda ulilenga kubadilishana mawazo kuhusu masuala ya uzalendo. Pia ulijikita katika kuimarisha njia ambao raia wa Senegali wanaoishi nje ya nchi wanaochangia kuitangaza nchi yao kimataifa. Baada ya taarifa hizo kuchapishwa kwenye X, balozi wa Rwanda nchini Indonesia Sheikh Abdul Karim Harimana alitoa maoni yake akieleza jinsi raia ya Senegali walivyo watu wazuri na waaminifu kwa bara la Afrika. Rais Diomaye Faye yuko katika ziara ya siku tatu nchini Rwanda kuanzia tarehe 17 Oktoba mwaka 2025 ambapo amefanya mazungumzo na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali na kutembelea miradi tofauti. Ziara hiyo imetamatika kwa kutiwa saini kwa makubaliano mpya matano ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kati ya sekta za kilimo, ya ufugaji, maendeleo na afya. Kwa wakati ambapo baadhi ya wananchi wanasema kuwa kulipia kwa kutumia teknolojia ya kisasa maarufu kama cashless ni bora zaidi kuliko kutoa fedha taslimu kwa mikono kwa sababu kunapunguza wizi au udanganyifu. Kampuni wa mawasiliano MTN Rwanda imesema kwamba itaendelea kutatua changamoto zinazojitokeza katika mfumo huo. Taarifa kamili na Marashib Jukseng.
Kuri telefone mbona aribyo byiza.
Kuna mara nyingi mtu anayelipa kwenye simu, mtu akatoa pesa zote.
Hari igihe akenshi umuntu wishyura kuri telefone ugasanga ahise akuraho amafaranga yose icyarimwe, akubwiye nk'imibare ukanda, ariko urebye muri rusange iterambere ryo riri kwihuta kuko nta muntu ukigendana amafaranga, kwibwa amafaranga, kuyata ni ibintu bisigaye bigoranye muri iki gihe.
Hao ni baadhi ya wananchi waliohojiwa na Radio Salus, walisema walifurahia kulipa kwa kutumia mifano wa cashless wanapoendelea kununua bidhaa, lakini wakilalamikia changamoto ya wafanyabiashara wanaotaka kutoa kodi za malipo licha ya kuwa nazo.
Hari n'ubwo uha umuntu amafaranga Inote ya 5 akabanza akayirebamo gutya ati: "Ese iyi note yawe ni nzima?"
Kwenye simu ndivyo vizuri. Kuna mara nyingi mtu anayelipa kwenye simu, mtu akatoa pesa zote pamoja, akakwambia nambari unazopiga.
Kuri telefone mbona ari byo byiza.
Hari igihe akenshi umuntu wishyura kuri telefone ugasanga yahise akuraho amafaranga yose icyarimwe, akubwiye nk'imibare ukanda, ariko urebye muri rusange iterambere ryo riri kwihuta kuko nta muntu ukigendana amafaranga, kwibwa amafaranga, kuyata ni ibintu bisigaye bigoranye muri iki gihe.
Kwenye ujumla maendeleo yanaendelea bila mtu anayeibwa pesa au kujikosa. Vilikuwa tatizo kwenye saa hizi kwa kuwa na pesa mifukoni. Kuna wakati unayemupa pesa 5,000 akaangalia kujitazama, akakwambia kwamba eti noti yako ni nzuri, wewe mwenzako unajithamini, ukajithamini kwamba pesa zako ni nzuri.
Hari n'ubwo uha umuntu amafaranga nk'inote ya 5 akabanza akayirebamo gutya ati: "Ese iyi note yawe ni nzima?"
Wauzaji tatizo hawataki kutoa kodi.
Ariko kuko yenda kuba uyizeye amafaranga yanjye ni mazima.
Kwa maoni yangu nilivyoona ni ili faida wanazotoa.
Abacuruzi impamvu banga gutanga kode ukuntu nabibonye biterwa n'inyungu bakuramo, kuko nkatwe iyo twishyura kuri telefone hari amafaranga baducaginga dukoresheje telefone bisanzwe nimero atari kode, ariko umucuruzi we yireba ku giti cye nyine, iyo afite kode twewe nk'umuguzi ntabwo twishyura.
Kulipa kwenye simu kuna pesa tunazokatwa. Ukitaka nambari hiyo si kode, ni lazima kukatwa pesa hizo, lakini kwamba muuzaji anajiangalia peke yake. Sisi kama wauzaji tunakosa. Unasikia kwamba kuna mahali wanafunga kodi hizo, lakini situjui ni kweli, hatujui ni ukweli au hatujui kwamba kitu kinachojificha hapo
Rimwe na rimwe hari igihe wumva ngo iyo hari ukuntu bajya bafunga kode zabo, ntabwo wamenye ikiba kibyihishe inyuma ku bacuruzi impamvu badatanga kode zabo.
Nyine hari abishyura kuri telefone, hari n'abatishyura.
nyuma. Kuna watu wanaopewa pesa zao kwenye simu, lakini wengine hawatoi pesa hizo kwenye
Nk'ubu nkanjye ntanga mu ntoki, sinjya ntanga kuri telefone.
Hasabwa imiyoboro myiza ubundi y'itumanaho muri rusange, igihe niko mbibona kugira ngo bigende neza.
simu. Kama mimi nalipa pesa kwenye mikono, sijalipa pesa kwenye simu. Tunataka njia nzuri ili tulipe pesa ili vitu viwe vyema.
Icyiza ni uko wakwishyura kuri telefone.
Kizuri ni kulipa kwenye simu. Wakati bidhaa wafanyabiashara wakieleza kuwa sababu ya kutoa kodi ni changamoto za kukatwa fedha au makosa ya miamala. Kalame Olivier, mfanyakazi wa MTN Rwanda tawi la Huye, amesema kuwa kampuni hiyo inaendelea kuboresha mifumo yake ili huduma zinazotolewa ziwe bora zaidi.
Kama unavyojua, mkutano wa njia au mtandao wa MTN kwenye habari ya kisasa ni nyingi sana kuliko 66 nukta nyingi kwenye asilimia.
Nk'uko mubizi, ihuzanzira cyangwa network ya MTN ku makuru ya vuba irarenga 99 n'ibice byinshi, haracyari igice gitoya aho tukikosora.
Kuna kipande kidogo tunavyokosoa kidogo kidogo.
Nk'uko mubibona hirya no hino iminara mishyashya irubakwa kugira ngo icyo twifuza ni uko twagera ku ihuzanzira 100% mu gihe cya vuba.
Kuna maendeleo mengine yanayojengewa kila siku. Maoni yako na vitu tunavyotaka ni maendeleo ya Wanyarwanda.
Ikindi, murabizi ko uburyo bushyashya bw'ikoranabuhanga 4G na 5G kugira ngo ihuzanzira ryongererwe imbaraga kugira ngo ibibazo bike na bike bigenda biboneka mu ihuzanzira biranduke burundu, nubwo ari bike.
Wakati ya karibu hivyo vyote vitaenda. Mnaendelea kwamba namna hii ni wa kisasa wa 4G na 5G ni uzuri. Ina maana ya kuongeza nguvu kwenye teknolojia na kutatua tatizo zinazoonekana hapo. Hivyo vyote vitamalizika, lakini ni chache sana.
Urumva turi kuri 99% ya network, ariko mu gihe cya vuba kitarambiranye turizera ko cashless igenda neza n'ubundi.
Unasikia kwamba tuko hapo kwenye 66.6 kwa asilimia, lakini tunathamini kwamba wakati ya kisasa karibu
Ni utubazo duke duke, ariko turifuza ko ibibazo byashiraho burundu
Yagira ikibazo dufite umurongo wacu 100, ashobora guhamagara ati wenda nishyuye byanze.
sana maendeleo kwenye makutano atawa mazuri, vitu vyote viende vizuri.
kugira ngo ibibazo bike na bike bigenda biboneka mu ihuzanzira biranduke burundu, nubwo ari bike.
Kwenye hiyo cashless watu watapewa bila tatizo. Hivyo vyote ni tatizo chache sana, lakini zitatatua.
Urumva turi kuri 99% ya network, ariko mu gihe cya vuba kitarambiranye turizera ko cashless igenda neza n'ubundi.
Kila mtu anaweza kukutana na tatizo, anaweza kutupigia simu kwenye nambari yetu ya MTN.
Ni utubazo duke duke, ariko turifuza ko ibibazo byashiraho burundu.
Nambari hiyo ni 100, akatuambia tatizo anayo, tukamsaidia kujitatua.
Yagira ikibazo dufite umurongo wacu w'100, ashobora guhamagara ati wenda nishyuye byanze.
Kulipa kwa kutumia teknolojia ya kisasa ni mfumo uliowekwa ili kuwezesha watu kutumia na kupokea fedha kwa urahisi bila kulazimika kukisha pesa taslimu, jambo linalosaidia pia kupunguza wizi na udanganyifu. Ajabu Marashi Byukusenge, Radio Salus.
Habari nyingine ni kuwa Dufatanyinimana Fabien mwenye umri wa miaka 20 anashutumiwa kwa kosa la kumuua kaka yake mkubwa aitwaye Sami Goziberi mwenye umri wa miaka 25 kisha naye kujaribu kujiua lakini hakufa. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Kigarama, tarafa ya Keza, wilaya ya Muhanga, usiku wa kuamka tarehe 18 Oktoba mwaka wa 2025. Taarifa zinasema kwamba kijana huyo alimshambulia kaka yake kwa kumkata miguu kwanza, kisha mikono na baadaye kumkata kichwani hadi akafa. Msemaji wa polisi mkoa wa Kusini CIP Hassan Kamanzi ametangaza kwamba mtuhumiwa huyo baada ya kutekeleza mauaji hayo alijaribu kujiua kwa kutumia koti alilofunga kwenye mti, lakini jaribio hilo halikufaulu, akaanguka chini. Baada ya hapo, wananchi wanaendelea kumtafuta hadi walipomkuta kati korongo refu akiwa amejeruhiwa vibaya. CIP Kamanzi aliongeza kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha mauaji hayo na migogoro uliokuwepo kati ya ndugu hao. Alitoa pole kwa familia iliyopoteza mpendwa wao na kutoa wito kwa familia zinazobadiliwa na migogoro kutafuta msaada kwa viongozi wa mtaa ili kusaidia kuitatua kabla haijafikia hatua mbaya.
Nikianzia habari za nje ya Rwanda, acha nikwambie kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amejiunga kati wa juhudi za upatanisho ili kupunguza mvutano uliopo kati ya rais wa Jamhuri wa Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Antoine Tshisekedi na matangulizi wake Joseph Kabila. Kwa mjibu wa gazeti wa Sunday Times, Ramaphosa alimwambia Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwamba utekelezaji wa hukumu ya kifo aliyopewa Kabila ni kosa kubwa ambalo linaweza kusababisha hata mapinduzi ya serikali. Ramaphosa anaona pia kwamba hatua hiyo inaweza kusababisha machafuko na hasira ndani ya jeshi la Kongo pamoja na maeneo yanayodhibitiwa na kundi la AFC M23 mashariki mwa nchi hiyo. Maafisa wawili wa serikali ya Afrika Kusini waliambia Sunday Times kwamba Pretoria ilishangazwa na uamuzi wa serikali ya Kinshasa na kwamba Tshisekedi alikuwa ameahidi kwa Ramaphosa kuwa hatafanya hatua yoyote inayoweza kuhatarisha amani. Serikali ya Afrika Kusini inamchukulia Kabila ambaye aliongoza DRC kuanzia mwaka wa 2001 hadi 2019 kama mtu muhimu katika juhudi za amani. Habari nyingine ni kuwa rais wa shirikiano la soka kati Afrika CAF Patrice Motsepe amekanusha taarifa zilizokuwa zimeenea kwamba anataka kugombea urais wa Afrika Kusini, akisema kwamba nchi hiyo haitakiwi kuongozwa na tajiri. Hii inakuja baada ya taarifa zilizotolewa mapema mwaka huyu kudai kwamba bilionea huwa ana mpango wa kumrithi Rais Cyril Ramaphosa kati ya uongozi wa chama cha African National Congress ANC na pia kuwa rais wa Afrika Kusini. Wakati akihutubia mkutano wa kila mwaka wa jukwaa la wataalamu wa habari nchini Afrika Kusini, Motsepe alisema hapana mipango yoyote ya kisasa, japo kuwa baadhi ya wanachama wa ANC waliotamani aongoze chama hicho. Alisema bado na mwanachama mwenye bidii wa chama kilichoanzishwa na Nelson Mandela, lakini akaeleza kuwa Afrika Kusini haitawiki kuwa na rais tajiri kwa sababu nafasi ya urais na heshima kubwa na muhimu sasa. Aliongeza kwamba ana amani Afrika Kusini ina watu wengi wenye uwezo wa kuongoza. Motsepe alisisitiza kwamba anapendelea kuendelea kutoa mchango wake katika maendeleo kupitia biashara anazofanya na shughuli za kijamii badala ya kufanya hivyo kupitia siasa. Tukiendelea Marekani, naweza nikwambia kwamba Marekani imetangaza kuwa ina taarifa za kuaminika zinazoonyesha kwamba kundi la Hamasi lilipanga shambulio kubwa dhidi ya raia wa Gaza, ikisema kwamba hatua hiyo itakuwa ni kuvunja makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Hamasi na Israeli. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeeleza kuwa shambulio hilo itaonekana kama jaribio kubwa la kuvuruga mazungumzo ya upatanisho yaliyopatikana, hasa wakati huu ambapo makubaliano ya usitishaji mapigano yanaendelea kuheshimiwa, ikiwemo kuachiliwa kwa wafungwa na mateka kutoka pande zote mbili. Washington imesema kwamba tayari imeziarifu nchi zilizochangia upatanisho wa makubaliano hayo zikiwemo Misri, Katari na Uturuki, na imelitaka kundi la Hamasi kuheshimu makubaliano hayo. Imeonya kuwa endapo Hamasi haitafanya hivyo, hatua za kulinda raia zitachukuliwa. Nikiendelea kwa mwisho wa habari zenu, acha niwaambie kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye ana rekodi ya kuwa kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi katika historia ya nchi hiyo, ametangaza kwamba atagombea tena katika uchaguzi wa bunge unaotarajiwa kufanyika mnamo Novemba mwaka wa 2026. Netanyahu alithibitisha nia yake na kugombea tena na akaonyesha kujiamini kupata ushindi, akisema mwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kulilinda taifa la Israeli kama mimi. Mwanasiasa huyo mkongwe ambaye anaongoza chama hicho aliwahi kuwa waziri mkuu kuanzia mwaka wa 1999 hadi mwaka wa 1999, tena kuanzia mwaka wa 2009 hadi mwaka wa 2021. Alirejea madarakani mnamo Desemba mwaka wa 2022 baada ya serikali iliyokuwepo kuvunjika. Tangu kurejea kwake, uongozi wa Netanyahu umegubikwa na mageuzi na mahakama yenye utata, tatizo la mateka waliotekwa na Hamasi na vita vinavyoendelea huko Gaza. Wapenzi na wasikilizaji wa Radio Salus, hiyo ndio mwisho wa habari za leo. Mimi ni Jean-Claude Mkimana, nawatakia siku njema.
Radio Salus. Ni wakati wa Kiswahili.
Kazi yetu ni kukujuza, kukuelimisha na kukufurahisha kupitia
Habari za taifa,
Habari za majirani,
Habari za dunia
na zile za kote ulimwenguni. Njoo jiunge nasi.